Juzi mimi nimepita kwenye vikundi vya mikopo, mwenyekiti, ni wizi mtupu. Hapa tukisema tukae hapa masaa 3, aje mtu mmoja alipata mkopo halmashauri hapa hayupo au yupo?
Hakuna.
Hakuna mtu yeyote tunamjua sasa alipata mkopo.
Hakuna.
Mkopo vikundi vinatengenezwa kidesign, wake zetu, watoto zetu tunateza vikundi, kikundi kimoja kinapewa mpaka milioni 110. Milioni 110, mheshimiwa mwenyekiti, usema mwage bodaboda kwenye kata hii na kupitia mikopo mingine ya mabenki ambayo inafadhili mikopo bodaboda, kila kijana atakuwa anakupungia ukipita. Sasa leo yani kwa hiyo Ijumaa na Jumatatu kwa maana jimbo la Ukonga bilioni 1 milioni 144. Lakini leo nikwambie niitie watu waliopata hizo hela hapa hawawezi kuja. Kuna hilo na mheshimiwa mwenyekiti nitakunakisha barua kwamba ifike wakati mikopo hii ya kina mama na vijana, basi ukija hapo ukiuliza bana CCM oye oye, jamani waliopata wako wapi? Sasa mimi nimepata, mimi nasubiri katika hawa watu hapa. Sasa kwa katika hadhara hii hakuna aliyepata, anayepata yuko wapi? Zaidi ya bilioni 25 zimetoka na ziko kwenye mikono ya watu na nyingine hazirudishiki. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, wakati mwingine tukisema isione kama ni jambo la mbunge, ni jambo la hawa watu tunaowakilisha. Ukisema soko maanake ni hawa ndo wanataka soko.
Sawa sawa.
Ukisema mikopo, vijana ndo hawa, kina mama ndo hawa wanaojishughulisha. Leo kuna mama anapewa milioni 50, wako watano. Wakati yule mama pale viazi vyake vile ukimpa shilingi 300,000 akiwa 10 milioni 3 inamtosha kubadilisha maisha yake. Huku mtaani mwenyekiti, kuna mikopo inaitwa mikopo kausha damu. Yaani mikopo ambayo mtu anatoa shilingi 50,000 analipa hata laki. Wanaumia wananchi hawa.
Haya.
Mimi niseme tumepokea, tutashirikiana na mbunge na mkuu wa mkoa kuhakikisha alosema mbunge yote yanatekelezwa.
Sawa sawa.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.